Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa channel hii, leo nakuletea mada inasema dua hii inamfunga mtu yoyote ambaye unahisi ima na kusaliti. Yani ni dua ya kumfunga mumeo au mkeo ambaye unahisi anakuwa anakusaliti. Unaweza kutumia Qur'ani kwa jambo lako lolote kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudhu min alqur'ani ma shi'ta lima shi'ta, itumieni Qur'ani yoyote kwa kile mnachokitaka. Kwa maana tunafundisha mambo haya, lazima utumie Qur'ani kwa ajili ya mambo yako. Wewe una jambo lako, unaona kabisa mwanamke, mwanamume huyu kicheche, huyu atulii, huyu kuna ukimwi hivi na hivi, kuna kesho akhera, unaona kabisa kuna mambo mengi ambayo yanakuathiri wewe mwanamke, ima mwanamume. Unaona mkeo hajatulia na unampenda, mumeo unampenda kabisa, mkeo unampenda kabisa, lakini unaona kabisa hajatulia huyu, inakuumiza au lali. Usiwatafute watu, waacha kuwatafuta watu. Leo nakufundisha, lakini pia nakupa kama chemsha bongo, itumie. Kuna sura ndani ya Qur'ani ina aya 9. Chemsha bongo hiyo, kuna sura ndani ya Qur'ani ina aya 9. Sura hii ina miujiza mikubwa, ina mambo makubwa sana sana ukimtawakali Allah. Nakwambia sura hii ina mambo makubwa zaidi ukimtawakali Allah. Ukaitanguliza sura hii ina aya 9, ina aya 9. Sitaki niseme sura gani. Utaenda utaitafuta na msafu utaipata, ina aya 9. 9, 9. Tafuta aya, tafuta sura hiyo. Ukishaipata sura hiyo, basi unakuwa unasoma, unaisoma, unaweza kuisoma mara moja. Kila aya unamwambia Mungu juu ya mtu wako, kama ni kumfunga asitoke nje ya ndoa, asikusaliti, kama ni mwanao unahisi kama mwanao ni mwizi huyu, ana tabia nzuri huyu, basi kila aya moja unamwambia ya Rabbi, huyu mtoto mwanangu hivi na hivi na hivi. Ima unaweza kutumia hata ishara kama unafunga, unatumia ishara kama unafunga huku unaisoma aya hiyo, wala sura hiyo unasoma sura kila aya, basi unamwambia Allah juu ya kile unachokitaka. Mumeo akichecha atulii huyu, mkeo pia hana utulivu, basi soma alafu mwambie Allah. Lakini napendeza ukisoma usiku wakati watu wamelala, unaamka usiku alafu unafanya. Kwa wale wanawake ambao mpaka mruhusiwe na waume zenu kusimama usiku, unamuomba ruhusa, unasimama usiku alafu unasoma hiyo sura ambayo ina aya 9. Na ukishasoma basi kila aya mwambie Allah amfunge mmeo asitoke nje ya ndoa, ima asikusaliti. Na we mwanamume kadhalika unamwambia mumeo, unamwambia Allah amfunge mkeo ambaye anakusaliti. Utakuwa umefanya jambo ambalo utakuja kuniambia baadaye. Wakati mwingine mkeo mnafanikiwa bana, mnaandika katika comment zenu bana. Mnaniandikia katika comment. Kwa hiyo unatumia sura ambayo ina aya 9 katika masafu, itafute utaipata na utanipa majibu. Nakwambia fanya hivyo. Na wale ambao wanakuwa wanashindana, mko katika mashindano fulani kabisa, unahisi na wewe unataka uwe mshindi, usihangaike, tumia Qur'ani, mwambie Allah, soma hii sura ambayo ina aya sura ya 9, yani hapana, sura ambayo ina aya 9 ndani ya msahafu, alafu kila aya moja basi mwambie Mungu juu ya mtu huyo, umshinde, uwe juu yake, yani asiweze kushinda. Yani mwambie kila ukifika, ukimaliza aya, mwambie Mungu amfunge mtu huyo asikushinde. Wallahi ladhimu utashangaa. Na wale wanakwenda kwenye siasa sasa, tumieni basi sura hii ambayo ina aya 9. Ni rahisi kabisa ukimwambia Mungu juu ya mtu huyo, na wallahi lazima utashangaa, utaona utapanda juu, utakuwa juu na utainuka. Na hii pia wale ambao mnahisi kabisa hawafai katika kuwaongoza, kabisa unaona kapata nafasi kwa mizengwe, Ujanja ujanja, rushwa akapewa yeye kwa sababu ana pesa, usihangaike naye, mshtaki kwa sura hii ambayo ina aya 9. Kila aya moja mwambie ya Rabbi, nakuomba juu ya mtu huyu hivi na hivi na hivi, asifanikiwe, asiwe hivi, asiwe hivi. Mengine hatuwezi kusema. Ukihitaji zaidi marefu nipigie katika namba yangu 0767684818. Kwa wale wa nchi za nje 2, 2 plus 255, plus 255, alafu naandika 68, alafu naandika 448, alafu 19 18, unaandika 18 68 48 18. Ukiandika hiyo ukinipigia utanipata, alafu nitakueleza in deep zaidi. Mambo mengine hatuwezi kusema hapo katika media kwa sababu yanakuwa na faragha na unaweza ukayafanya wewe kwa faragha. Nitakueleza ina maana mambo ambayo ni ya ndani kabisa, namna gani unaweza kumfanyia hata yule ambaye sasa mko naye karibu, namna gani utumie njia gani kwa ajili ya kumweka sawa, na umshike sehemu gani, umfanye nini, na vitu vingine huwezi kusema kwenye media. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio faida ya Qur'ani. Itumie sura hiyo na aya 9, na nimeitoa kama chemsha bongo, muitafute ndani ya masafu mtaipata, na utumie hiyo lila, wallahi lazim. Umtawakali Allah, mtake Allah msamaha, na ukishamaliza kumtaka Allah msamaha, umtaje Allah kwa majina mazuri mazuri, alafu mwambie niatia nia yako, alafu soma sura hii. Unaweza kuisoma mara moja tu, wallahi lazima utashangaa. Ukiona nini, soma mara tatu. Kuna wengine wameshazoea kusoma mara nyingi nyingi, wewe fanya mara nyingi utakavyoweza, lakini iwe witiri witiri, 1, 3, 5, 7 na kadhalika. Kwa ndugu zangu, nakwambieni msubscribe channel yetu hii. Wama alaina ila albalagh almubin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.